Unaweza ukaandika madeni ni laana. Nimesema tusilete mambo mengine yasikuchanganye, ili unapofunguliwa moyo wako uwe umeandaliwa. Leo lazima Mungu akutembelee. Wewe unaamini ama uamini, Mungu atafanya tu kwa ajili ya utukufu wake. Sema amina. Tutarudia maandiko kadha ambayo yatatusaidia na kutuelekeza kule Mungu anataka atufikishe. Wale ambao mmehudhuria maombi, Mungu awabariki sana. Na wale wengine ambao hamkuhudhuria na kuna kitu kiliwazuia na mlisikia, basi uko connected, kwa sababu hakuna kitu kilikizuia cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia mwito, ujue Mungu amepiga mbiu kwa ajili ya mtu. Sema amina. Na siku zote Mungu ahudumiaji kila mtu. Anahudumia mtu ambaye ako na moyo ulio tayari. Sema amina. Ule moyo ambao haujakaa tayari unamnyima Mungu nafasi ya kuhudumia. Sababu kuna watu wanaingia kanisani na mafikira zingine. Be connected kwa hii ujumbe. Ninaamini kabisa kwamba Mungu leo ni siku ya kukombolewa kwako. Sema amina. Madeni hayampi mtu furaha. Madeni hayampi mtu amani. Siku zote mdaiwa, siku zote ni shida. Unaweza ukakuta kuna mtu ako kanisani anadaiwa hospitalini, hata simu yake ni ya mkopa na laini iliyoko ndani yake inafuliza. Kwenye nyumba anayoishi anadaiwa. Kuna watu wanaokusonga, yani unakuta wewe uko kama mtu ambaye ni wanted katika eneo unaloishi kwa sababu ya madeni. Usije ukasema haya ni mapenzi ya Mungu. No. Madeni laana. Na wakati mwingine kwa sababu laana inaletwa na mtu kutokumtii Mungu. Wakati mwingine unaweza kuwa unamtii Mungu lakini ukakosa tu ufahamu. Kwa sababu shetani hata kama unamjua Mungu ni mtakatifu, yeye huwa hajali. Ni mwerevu tu. Kile ambacho hujui anatumika kwa njia hiyo kukugandamiza. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu. Tumefundishwa asubuhi tumjue sana Mungu, ndivyo mema yatakavyofanyaje tujia. Kulingana na kitabu cha Ayubu 22 from 21. Sema amina. Nasema uyapokee mafunzo yake yatokayo kinywani mwake, tafadhali uyatie moyoni mwako. Kwa hivyo jua kuna mambo mawili. Unaweza ukaonewa si kwa sababu wewe umelaaniwa, lakini kwa sababu kuna ufahamu hauna. Ndio maana watu nahimiza watu jifunze sana neno. Jifunze sana neno, usiwe mvivu. Kile kinafanyaga watu wanapelekwa makanisani huko kwenda kuombewa ombewa mpaka vichwa vimekuwa na kipara kwa sababu ya kutokuelewa, ya kukosa ufahamu. Wakifikiri ni watumishi wanawatembelea. Mungu huwa hajichanganyi. Huwezi tembea kila mahali ovyo ovyo. Mungu ana mipaka yake. Ndio maana unaona hata wakati Yesu alipokuwa hapa duniani kulikuwa na wanafunzi wa Yohana. Yohana alikuwa afanye miujiza ya wazi, lakini inawezekana ilikuwa inafanyika silence. Kwa sababu wakati wote Mungu anapohudumia watu, Mungu hufanya. Sema amina. Na wanafunzi wa Yohana hawakukimbilia Yesu kwa sababu waliona anafanya miujiza. Ndio maana hata Yohana alipowatuma kwa Yesu hakuwa na shaka kwamba wataona miujiza wabaki pale. Unaona wakati walifika kwa Yesu wakakuta viwete wanatembea, vipofu wanaona, wafu wanafufuliwa. Alafu wakamuuliza, tumetuma kwako Bwana, tumeambiwa tukuulize, wewe ndio yule ama ni vipi? Yesu hakuambia wamwambie yeye ni yule. Aliwaambia waende wamwambie watu wanafufuliwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, ili mtu asiyekuwa na mashaka na nami, waende wamwambie hivyo. Na wale wanafunzi hawakutamani, wanafunzi wa Yohana hawakuona miujiza ikawashtua wakabaki kwa Yesu. No, walikuwa na discipline, wakabaki tu kwa Yohana, maana walijua Yohana pia ni mtumishi wa Mungu. Sema amina. Si useme amen. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukaonewa kwa kukosa ufahamu, na ufahamu ni kulijua neno la Mungu. Neno la Mungu linatufungua ufahamu wetu, linajenga imani zetu. Kitabu cha Romans chapter 10 verse 17 inasema kwamba imani huja kwa kusikia na huja kwa kusikia kwa neno la Kristo. Kwa hivyo imani yako ili ijengeke, mambo yafanyike, lazima kwanza upate neno la Mungu. Sababu imani tunazo za namna nyingi. Kuna imani ya mizimu, kuna imani ya waganga, kuna imani ya Freemason, kuna imani ya Illuminati, kuna imani za wachawi, na zote hizo zina destroy. That's why ukitaka kuwa tajiri, kenda kwa mganga ama kwenda kwa Illuminati, watakula watoto wako, wataua, watakupatia masharti magumu.
Vile unasikiaga ushoga umeenea duniani kote, si kwa sababu watu wanapenda kufanya ushoga, ni masharti ya Illuminati, ni masharti ya Freemason, wana spray hiyo kitu kila mahali. Ndio maana unasikia wakitetea haki yao. Ashukuriwe Mungu, tuna mtumishi wa Mungu ambaye namuita mtumishi Trump, hata kama anaonekana ni mbaya, lakini amewekwa pale kwa kusudi. Kwenu hakuna heshima, unaanza kuheshimika wewe. Sema amina. Kama kwenu mlikuwa si matajiri, unaanza kufanyaje? Kuwa tajiri wewe, na unakuwa kifunguo cha kwenu. Mimi nimekuwa kifunguo cha kwetu. Sema amina. Wangapi hapa wamekuwa kifungu kwao? Tangu umeokoka kuna mabadiliko yametokea kwenu? Inua mikono juu. Asante sana. Wow, hata wewe. Na pale kwenu kuna ngome kali sana. Kumbuka wale waganga wa kienyeji wana kanisa wanasema ni watumishi wa Mungu. Wakina Wamboi, Njuguna. Hey, walikuwa wamekuwekea vitu vingine vikali sana ndani ya mwili wako. Lakini ashukuriwe Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima unapookolewa Mungu anakufanya kuwa baraka kwa wengine. Anakufanya kuwa baraka. Kwa hivyo kuokoka si kuokoka tu. Kuna hatua za kuinua maisha yako. Hatuendi mbinguni leo wala kesho. Lazima ujue kuna kuishi hapa duniani. Na kuishi hapa duniani lazima upigane vita na shetani siku zote. Ana vita vyake vya kupigana na uchumi wako. Ukiona wewe ni mgonjwa unalazwa hospitalini, usifikiri shetani ana haja na mwili wako. Na uchumi wako anataka kupiga. Ukisikia kuna mtoto ameharibikiwa shuleni, ni uchumi wako unapigwa ili uishi kwa shida. Ndio maana hata watumishi wa Mungu wakati mwingine shetani anapambana na sisi sana ili uchumi wetu usiinuke. Maana anajua uchumi ukiinuka tutahubiri injili sana na watu watafunguliwa. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Sema amina. Anasema vita si vyetu, vita ni vya nani? Ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukakombolewa kutoka kule, tukazaliwa mara nyingine, tukaitwa watoto wa Mungu, tukatolewa DNA ya kidunia ambayo tulizaliwa nayo kwetu. Nakuta kwenu kuna familia ya umaskini, ya madeni. Madeni na pesa, unakuta babu yako alikuwa anadaiwa, mama yako, mjomba wako, anko yako, mpaka na wewe unadaiwa. Leo roho ya madeni lazima itakipata. Sema leo lazima itakipata kwa jina la nani? La Yesu. Hebu soma mtu wa Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuangizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndipo Bwana Mungu wako
Mstari wa 12.
Usikiapo sauti ya Bwana baraka hizi zote zitakujilia.
Mungu wako,
Nasemaje?
Mstari wa Mstari wa 12.
Endelea tu, endelea. Hapo ulikuwa unasoma.
Mstari wa 3.
Nasema nini?
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa mjini, Utabarikiwa na mashambani. Achia tu hapo. Rukia unaenda 12. Ukisoma hiyo maandiko kutoka ile Biblia kwenye kitabu kilicho cha Kumbukumbu la Torati 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14, imeorodhesha baraka zote ambazo Mungu ataweka juu ya wanaomtii. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke alikuwa anaongea na Israeli wa kimwili. Israeli ya kimwili ya wakati ule. Sasa ujue maneno haya yanazungumzia Waisraeli wa kiroho. Biblia inasema kwamba agano la kale lilikuwa ni kivuli cha agano jipya. Na kitabu cha Warumi ile sura ya 7 mstari wa 14 inasema torati asili yake ni rohoni. Kwa hivyo sisi ni watu wa rohoni. Kwa hivyo mambo yote ambayo ilikuwa inafanyika ilikuwa inafanyika kwa mifano, lakini asili yake ilikuwa ni sisi tunazungumziwa, Israeli wa sasa, taifa la kifalme, taifa la kikuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 12 nasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake,
kwa wakati wake, na kuibarikia kazi yako yote ya mikono yako,
na kubarikia kazi yote ya mikono yako,
nawe utakopesha mataifa mengi,
naye utakopesha mataifa mengi, Sikiliza, Mungu anaambia Waisraeli utakopesha mataifa mengi.
wala hutakopa wewe.
Sema ni mimi. Sema kwa sauti ya imani basi. Naongea na watu kama wana imani, unaongea kinyonge. Sema amina. Kiongea kinyonge kuna vitu vifanyike. That's why unaona mapepo mengine mpaka tunapiga kelele ndio yaondoke. Sikiza nikupe siri. Anasema hautakopa, utakopesha. Atafunua Hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Yaani kwenye biashara yako Mungu anakufunulia neema ya tofauti. Sema amina. Badala ya kudaiwa unafanyaje? Unakopesha. Unajua madeni ni spirit. Ukiona wewe una pesa alafu ukasikia mawazo yako yanakwambia chukua simu ya M-Pesa na wewe pesa ya kununua unayo, ujue tayari shetani anataka kuingiza kwenye mtego. Kataa madeni kwa jina la nani? Sema amina. Nisikilize kwa makini. Wangapi wanafuliza? Weka mkono juu. Leo ni siku ya kukombolewa. Inua tu mikono, unafuliza. Unajua ulishatumia mtu pesa. Unamtumia alafu unampigia simu unamwambia nimekubariki na 1000. Nakwambia pastor, nilikuwa nafuliza tu ungeniambia mapema. Yaani hata ile pesa umembariki nayo haimsaidii tena. Imeenda. Mpaka ukifika kwa daktari wewe ni mteja. Yaani kisheria haustahili hata kwenda kwa daktari. Maana Yesu alipigwa ili upone. Sema amina. Alifanyika laana ufanyaje? Ubarikiwe. Na ahadi za Mungu ni hakika na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliwaambia mtakapoyasikia sauti yangu kwa bidii. Sijui kama wewe unafanyaga bidii kwenye kusikia sauti ya Mungu. Na kama unafanya bidii, sielewi kama unatunza zile maneno, neno la Mungu ulilosikia. Na kama unalitunza, sijui kama unalifanyia kazi. Kwa sababu hapo ndipo baraka za Mungu zimewekwa. Baraka za Mungu hazikuji kwa kuambiwa receive ama kwa kubeba mafuta na vifagio na mawe. Baraka za Mungu zinakuja automatically when you obey. Sema amina. Wakati wote unapotii Mungu, Mungu anaruhusu baraka zake zinakuja automatically. Niliwaambiaga hivi, Mungu hakuna siku utamuona aliweka vitu vyake vyote kwenye system ya kiroho. Mungu amerelax. Aliumba vitu vyote, akaumba mwanadamu wa mwisho, alafu akatulia. Mpaka leo ametulia. Ameweka tu vitu kwenye system. Wewe unapofanya vitu vinavyokwenda na system, system inashika data, inaachilia. Sema amina. Bwana asifiwe. Na data yako ni kutembea katika njia za nani? Za Mungu. Anasema hautakopa, utakopesha. Kitabu cha Zaburi ile tumesoma, the 7 mstari wa 25 na 26. Hii itakusaidia. Nakuta mpaka watumishi wa Mungu tunadaiwa, ni laana ile ama kukosa ufahamu. Madeni kitu mbaya, kataa madeni kwa nguvu zote. Mwambie Mungu nibariki, sema amina. Maana madeni yanakufanya unanuka, hata majirani wanakudharau, wanakuona hufai, unaogopa kutembea njia fulani. Ulishakutana dogi mbili zimekutana, moja ikaenda hivi, moja ikaenda hivi. Ndio hivyo mtu mwenye anayedaiwa na kuaga. Anatembea kwenye njia vizuri, anakutana na mdeni wake. Anajifanya ni sima amechukua ni kama anaongea, kumbe ni kuhepa na hepa. Mungu hataki uwe una madeni. Kama unaamini, mimi niliamini 2020, 2003 wakati mtumishi aliyeniombea nikapona baada ya kwenda kumpa Yesu maisha yangu kwa sababu ya ugonjwa. Alipohubiri habari hizi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, aliposhika hiyo, alipohubiri yale mambo, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, kapu lako la kukandia, ng'ombe wako, mbuzi wako. Mimi nilishika tu lile la moja tu, hautakopa, utakopa. Nikasema Mungu, ninadaiwa, nimekamata hiyo, sema amina. Mungu alifanya miujiza mpaka leo sidaiwi. Hesabu miaka tangu 2003 mpaka leo ni miaka mingapi? Sijadaiwa. Deni ni kitu ambacho unakikopa alafu huna uwezo wa kukilipa. Hiyo ndio deni na kinakutesa. Na kuna madeni yanakuja kwa mtu kwa sababu ndivyo anavyofikiri. Biblia inasema kwamba kitabu cha Mithali, Proverbs chapter 7 verse 23 kama sijakosea, inasema mtu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nikwambia marais wetu wanatukosea sana kwenda kuinamia wazungu, wakati wazungu wao hawana chochote kwenye nchi zao, wametumia tu akili kutuibia, baada ya kuona sisi tunaongea ujinga. Kila saa tunaenda kupiga magoti kwa wazungu, tunaomba msaada, tunaomba kukopewa, wakati nchi zetu zina rasilimali za kutosha, zina madini. Haya mabomu nasikia yanatengenezwa huko Ulaya, madini wanatoa Afrika.
Vitu vingi ambavyo vinatolewa Ulaya, mpaka kilimo chenu mnalima, wanachukua kilimo chenu wanapeleka Ulaya, wanakutengenezea, wanakurudishia. Hii ni kukosa ufahamu kwenye akili zetu. Mungu atusaidie tujielewe. Hatutajiona maskini sisi, tutajiona tuna Mungu ndani yetu, sisi ni matajiri. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amepatia kila mtu kwa kitu. Unaweza kuwa hauna hela, lakini mwenzako ako na pesa, na wewe ukaona kitu fulani, unambadilishia yeye, anakupa pesa. Hivyo ndivyo Mungu amefanya kwa masaidiano dunia nzima. Kwa hivyo wazungu wako na technology, tungepaswa sisi tubadilishane, tuwape rasilimali zetu, wao watupatie technology. Sema amina. Wangapi wamenielewa? Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa tunaenda tunapiga magoti kwa wakati tuna mali. Mali zilizoko Afrika zinatosha kupeleka watoto shule bure, kwenda hospitalini bure. Sema amina. Zinatosha kufanya mtu aende ajifungue bure, usome bure. Maana tuna mali za kutosha, lakini tumekuwa maskini, maana wanaotuongoza ndivyo wanavyowaza wao. Na kwa bahati mbaya sana wengine ni waizi, wanachukua mali Afrika wanapeleka Ulaya. Ndio maana Trump alikasirika nao, akasema kwanza nitawafukuza kwenye nchi yangu. Na muunga mkono hata kama anko yako yuko huko, mimi sitaki kujua. Na muunga mkono 100%, awafukuze wote, wakuja watengeneze Afrika yao. Sema amina. Tuna uwezo, maana tumepewa madini ya kila namna. Unaambiwaga uchumi wa Kongo wenyewe, mali ya Kongo wenyewe inatosha kuinua uchumi wa Ulaya. Masaa 7 umemaliza, pesa imejaa kule. Lakini shetani ametufitinisha, tunaanza kugongana sisi wenyewe. Kanisa sisi ndio kioo, tutasimama imara, tutangaze habari njema za Yesu, tuambie watu ukweli. Sisi sio maskini, sisi ni matajiri, hatukopi, tutakopesha. Nampenda mtu mmoja ambaye anaitwa Gaddafi. Gaddafi katika nchi yake ni jangwa, hakuna mahali panamea majani, ni jangwa tupu. Wana kitu kinachoitwa petroli peke yake. Huyo jamaa aliweza kusaidia watu wake, wanasoma bure. Wakimaliza kusoma, kama hawajapata kazi, wanalipwa mshahara kulingana na ile kazi wangepewa. Maji, akachukua maji mto Naili yakatembea nchi nzima, watu wanatembea, wanatumia bure. Kila kijana akioa anajengewa bure. Sema amina. Yaani unasoma from nursery to university for free. Hospitali zote bure. Kila kitu Libya kilikuwa ni bure. Na Gaddafi akaona wazungu wanatuenjoy. Ni nchi pekee ya Kiafrika ambayo ilikuwa haidaiwi. Mtu ambaye ni Muislamu anaamini mimi sitadaiwa, nitakopesha. Sema amina. Sema sitakopa, nitakopesha. Sema madeni yangu leo lazima yafutwe. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. When you believe itakuwa sehemu yako. Nisikilize. Kwa hivyo Gaddafi akawa anatembea Afrika akihamasisha watu, msikubali hao mabeberi watusumbue, wanatuenjoy, sisi tuna mali ya kutosha. Akasema tutengeneze kitu kinachoitwa United States of Africa, USA. Wazungu wakajua sasa huyu jamaa anajanjarua watu. Wakafanya ujanja. Ukitaka kumpata mtu, tafuta mtu wa nyumbani kwake. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Mtu akitaka kukupiga mwanaume hawezi kukupata, atapitia kwa bibi yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawafitinisha kwa sababu yeye alikuwa ni dikteta mzuri. Mimi natamani madikteta Afrika kama Gaddafi. I tell you the truth. Dikteta mzalendo ambaye anakunyang'anya hata pesa yako lakini anaifanyia kazi unaiona. Ukilipa ushuru pesa yako inafanya kazi unafurahia. Sema amina. Sisi watumishi wa Mungu niwaambieni kitu. Kama wewe ulipi ushuru ni dhambi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Romans chapter 13 from verse 1, watii wenye mamlaka na wenye kuwaongoza, tena kwa kuwahofu, maana wametawala kwa ajili ya mema. Na anasema mwenye kumpa mwenye kodi mlipe kodi, wa ushuru mlipe ushuru wake. Lakini wale tulionao hawatawali kwa sababu ya mema. Wengi Afrika, tembea Afrika utaona ni kwa ajili ya matumbo zao na familia zao. Hatuna mzalendo. Lakini ukipata mzalendo kwenye nchi yako ambaye anatawala vizuri, hata kama unalipa ushuru, furahia kulipa ushuru wako. Sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzako hello. Kwa hivyo Mungu anaambia Waisraeli hamtakopa, mtakopesha. Maana Mungu alijua madeni ni laana. Kwa hivyo mtu ambaye anadaiwa si mapenzi ya Mungu, hata kama mambo yaendi sawa.
Soma kitabu kile cha nimekuambia.
Nitasoma Methali 37 25.
Inasema nini?
Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake Akiomba chakula. Sikiliza mtu wa Mungu, endelea.
Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, Na mzao wake ubarikiwa.
Mchana kutwa hufadhili na kukopesha. Sikiliza, Mungu Biblia inasema kwamba alikuwa kijana na amekuwa mzee, hajawahi kuona mwenye haki akiachwa. Mchana kutwa ufadhili, mchana kutwa hukopesha. Na ukikopesha unakopesha kitajiri. Kuna watu akikukopea, my friend, utapata shida, wana roho ya umaskini. Akikukopesha asubuhi, ameshakuja saa 6 kuja kuleta shida kwako. Lakini Mkristo aliyetajirika ambaye ameshiba akikopesha wala hana habari na madeni yako. Sema amina. Utaleta kwa wakati wako. Mwambie mwenzako halo. Sukume, mwambie pokea neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema Pastor Joshua anasema mchana kutwa hufadhili, hukopesha. Tena hakopeshi na riba. Maana Biblia tukataza kukopesha kwa faida, watu hawajui. Kukopesha kwa faida ni dhambi. Kukopesha mtoto wa kiroho kama wewe, aliyeokoka kama wewe, Biblia hairuhusu uchukue faida kwake. Lakini imeruhusu kukopea mtu wa mataifa asiyemjua Mungu. Inasema huyo mkopee hata kama atakulipa na faida, it is okay. Ungekuwa hapa wiki days tu tuje kufundisha hayo maandiko. Kama Mungu atanipatia neema nifike huko ni sawa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 15. I think hayo maandiko ni kitabu cha 25. Umeandika kwenye kitabu chako. Soma haraka. Tunakwenda kwa kasi maana kuna mtu nataka nimkomboe hapa. Sema amina. Amen yako ina Mungu.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4.
Kumbukumbu la Torati Mstari wa 4.
Lakini hawatakuwako maskini kwenu,
Hawatakuwepo maskini kwenu.
Kwa kuwa Bwana atakubariki.
Kuna watu wanachukua ile maandiko Yesu alisema siku zote maskini kwenu hawakomi. Si kila andiko nalichukua nalibeba kwako. Shika hilo. Hawatakuwapo maskini kwenu. Unakamata, unaamini. Biblia inasema kitabu cha Hebrew chapter 11 from verse 1 ya kwamba imani ni bayana ya mambo ambayo hayajaonekana, ni kuwa na uhakika nayo kwamba nina imani na kitu fulani na hujakiona. Na kitabu cha Romans chapter 10 verse 10 nasema kwa moyo wa mtu uamini atakupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu. The same vile ulipoamini wokovu ikawa ni haki yako, ulipo confess ikafanyika. Hivyo ndivyo unapopaswa kuamini kwamba mimi sitakuwa wa kudaiwa. When you believe, wakati unapoamini hilo neno unaliconfess, umeamini, linakuwa ni haki yako. Unasema kwenye kizazi changu hakutakuwepo maskini. Unaombea na watakaozaliwa baada yako. Hata Yesu alipokuwa akiomba alikuwa naomba nasema, ninawaombea hawa, siwaombei watoe duniani, lakini walinde na ule mwovu, na ninawaombea na watakaokuja kuamini baadaye. Kwa hivyo jifunze kuombea kizazi chako baada ya kizazi, ili wakati ambapo unakuwa hauko duniani kuna watu wanafurahia neema uliyokuwa nayo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunateseka kwa laana ambazo zimeachwa na wazazi wetu. The same vile unavyoona laana inaenda kizazi hadi kizazi, baraka pia huenda kizazi hadi kizazi. Mimi nikupe siri. Mimi nimezaliwa kwa familia tajiri. I tell you the truth. Kama si uchawi ulikuja kutu destroy. Kwetu ukizaliwa hata ukifanya kazi, hata kama hujui kufanya kazi, ukifanya tu pesa inapatikanaga tu pale unajiuliza, kwa sababu ile ni influence ya kwetu. Waulizi watu wamezaliwa kwenye ukoo unaitwa Lekule. Kule watu yani hata mtu mjinga anapataga pesa. Tunaona kimtu hata kijui kuongea kina gari. Yaani unaenda mjini unafanya kazi kidogo tu, ni baraka ya kizazi. Japo kwenye hiyo familia kuna laana, maana hawajampata Mungu. Sema amina. Si useme amen. Wangapi wananisikia, wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia kwenye kizazi chetu ni cha matajiri. Nakumbuka wakati mmoja nilipokuwa nikifanya kazi Gikomba, kuna wakati mmoja tulikuwa tunapitia shida shida sana. Na mimi wakati tulikuwa sijaokoka, nikaambia watu kama baba yangu alikuwa na gari, baba yangu ni mtu alinunua gari ilikuwa inaitwa Crown Benz. Kama watu walishaisikia zile Benz Crown za zamani, ndio zilikuwa gari za bei mbaya.
Kwa hiyo babangu pia alikuwa ni tajiri, ndugu zake matajiri. Kule kwetu wamezaliwa wengi wengi tu, ni familia wamezaliwa wengi. By the way, mimi napenda kupata watoto wengi, ni Mungu alinilimit. Na niwaambie ukweli, hii wiki tutakuwa na Sunday hii kwenye mafundisho ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, kwenye maombi ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, tutakuwa tunaombea Mungu kutufungua, yani Mungu roho ya kutuwekea mipaka. Kwa hivyo Sunday itakuwa ni siku ya kuondolewa mipaka iliyowekwa mbele yako. Sema amina. Tumeelewana? Kwa hivyo usikose maombi ya siku ngapi? Tatu. Tutakuwa kwenye Alhamisi, Ijumaa na mkesha. Tutakuwa tunaombea, alafu Sunday Mungu akutane na sisi. Tutakufunza mambo yatakayokusaidia. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo nakuta ile familia kuna baraka za kifedha ambazo zinaambatana na sisi. Hata ukizaa mtoto from nowhere atakutana na hela tu, maana ni kibaraka. Kwa hivyo hata laana zinavyofuata watu, hivyo hivyo hata baraka nazo zinaenda kizazi hata kizazi. Lakini zile baraka hazikupi furaha kwa sababu hazina Mungu. Proverbs chapter 10 verse 22 inasema kwamba baraka za Mungu hachanganyi huzuni nazo. Mungu akikubariki hakuna magonjwa, hakuna divorce, hakuna mateso, mpaka uzao wako umebarikiwa. Hauzai lesbian, hauzai shoga wala mlevi wala mtu wa mimba. Unazaa mtoto aliyebarikiwa from heaven. Sema amina. Mapepo yatamfuatilia mtoto wako, lakini hayawezi, maana ana muhuri wa kimungu ndani yake, ana DNA ya Mungu ndani yake, amezaliwa kwenye kizazi kilichobarikiwa. Sema amen kubwa. Amen yako iwe kubwa. Soma mtu wa Mungu, endelea.
Kwa kuwa Bwana atakubarikia
Kwa kuwa Bwana atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, kuimiliki iwe ndio urithi wako,
katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, kuimiliki iwe urithi wako, iwe urithi wako, kwamba utasikiza tu kwa bidii
kwamba utasikiza kwa bidii Sauti ya Bwana.
sauti ya Bwana.
Hebu mgeukie jirani mwambie, huwa unasikiza sauti ya bidii kwa bidii ama unalala kanisani na kuja hapa na mambo yako? Sema amina. Maana anayetaka kumwona Mungu ana concentrate na Mungu peke yake. Akija hapa hana muda na jirani. Wengine wanaingia kanisani wanajikuta na watu wengine wameanza tu maneno maneno mpaka wana left kanisa, kwa sababu haukuja hapa kwa sababu ya Mungu. Lakini ukija hapa kwa Mungu, kwa ajili ya Mungu, lazima ubarikiwe. Shetani apende, hata kama kwenu kuna laana hazikupati ng'o. Yesu alifanyika laana ubarikiwe. Sema amina. Sema laana za kwetu bye bye, hazina mamlaka juu yangu. Soma mtumishi wa Bwana.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako
Kwa kuwa Bwana Mungu wako
atakubarikia kama alivyokuahidi,
Baada ya kusikiza sauti yake na kuitii,
nawe utakopesha mataifa mengi,
nawe utakopesha mataifa mengi, Hautakopa wewe.
lakini hutakopa.
Nataka mtu mmoja anakasirika, anasema madeni leo yaondoke kwa jina la Yesu. Sema yaondoke kwa jina. Hata kama hujawahi kudaiwa, leo ni siku yako ya kwanza mwanzo, kwamba kule mbele unakokwenda shetani alikuwa anakungojea barabarani akuweke madeni, hata kwa na hiyo njia. Sema amina. Hakuna mahali atapita. Deni linafanya mtu anakuwa na answers. Maana unawaza vile utalipa, unakuta milango yote imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia nimesoma habari zake. Kwanza kuna kitu nataka tusome. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 kuanzia 15. Tuanzie hapo tu, nataka kufundisha watu kuhusu laana. Kidogo tu hapo ndio wajue kwamba kukopa ni laana. Soma kuanzia 15.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, Litalaaniwa.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Achia tu hapo. Usipotaka kusikia sauti yangu, nenda 44 na 45. Sasa ukisoma hiyo paragrafu zote zinazungumzia kuhusu laana za magonjwa, za kupigwa, utazaa watoto, utanyang'anywa maana watawekwa mimba ovyo ovyo, utaolewa, utaoa mke mume mwingine atalala. Ndio maana unasikia kwenye nyumba za watu unasikia wana Wanalaumiana kwa sababu ya kuchiti. Watu wameokoka wako kanisani, lakini unasikia kuna kuchitiana. Hakuna kitu cha namna hiyo kwenye wokovu. Sema amina. Sema amen ya Yesu. Yaani ukiona wewe umeokoka alafu unatoa nguo kwa mwenzako, wewe umelaaniwa. Na dhambi ya uzinzi ni mbaya. Biblia inasema dhambi zote wanadamu wanafanya nje ya miili yao. Lakini dhambi ambayo unaifanya ndani ya mwili wako ni hatari. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali chapter 6 verse 32 inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomfedhehesha na fedheha yake haifutiki kamwe. Kama umeokoka mpendo wa Mungu, simamia wokovu wako. Sema amina. Nataka kuishi kwa furaha bila madeni na utajiri. Unaweza ukaishi bila pesa lakini haudaiwi. Utajiri si kuwa na hela. Utajiri ni imani ulionayo. Yaani wewe hauna hela lakini hauendi hospitalini. Sema amina. Hauna hela lakini haudaiwi. Hauna hela lakini haufukuzi kwa nyumba. Kabla mwisho wa mwezi hujafika, Mungu anafanya. Kwa jina, sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Yaani kutembea na Mungu ni furaha Bwana. Anasema usipotaka kusikia sauti yake utalaniwa mijini na mtu aliyelaniwa hata ukitembea unakuwa umelaniwa. Ukiingia kwa gari umelaniwa, ukishuka town umelaniwa. When everywhere you go umelaniwa tayari. Umelaniwa tayari. Chochote unachogusa kinakuwa ni laana. Unaingia kwenye maofisi unaomba kazi wanakufukuza maana umelaniwa. Unafanya biashara haziendi maana laana inakufuata. Sema amina. 44 nasemaje? Mimi nimesema tu aruke tu akasoma hizo paragrafu zote. Enda mstari wa 44. Mimi nimetaja tu ujue alisema usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako itafanyika hii na hii, lakini katika vyote madeni yamo. Soma.
44 nasema Ye atakukopesha.
Inasema nini? Yeye atakukopesha. Anzia mahali pazuri panapozungumza. Hebu anzia hapo juu kidogo.
41. Utazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu watakwenda utumwani.
Utazaa wana na binti, hawatakuwa wako wewe, Watakwenda utumwani.
Miti yako yote, miti yako yote na mazao ya nchi yako, nzige watakuwa nayo.
Miti yako unakuta unazaa Nzige. Biashara yako unafanya biashara inakuliwa na nzige tu. Kila kitu akiendi. Umefanya biashara miaka inarudi, hausongi mbele. Nisikilize, ukizaa mtoto na hakui, huyo mtoto ako na problem. Lazima umpeleke hospitali. Kwa hivyo huwezi ukafanya biashara mahali pamoja miaka 20, miaka 30 na hakuna kitu umefanya, hauna hata plot. Hii si mapenzi ya Mungu. Inaweza kuwa wewe ni mtiifu kwa Mungu lakini kwa sababu ya kukosa ufahamu. Ndio maana Mungu amenituma kwako nikufungue ufahamu wako ili uelewe haki yako. Mwambie shetani, pale uliingia nimekugundua, ondoka. Sema amina. Sababu Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luke chapter 10 verse 19, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule. Kama kuna kitu chako alitumia bila idhini yako kwa sababu ya kukosa ufahamu, leo aachilie kwa jina.
43.
Inasemaje?
Mgeni aliye kati yako, atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini.
Mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, Nawe utazidi kushuka chini.
Yeye atakukopesha, wala usimkopeshe.
Yeye ndiye atakaye kukopesha, Ndio maana ukuta waganga wanakukopesha. Sisemi waganga wale unaenda kuwafuata kwa uganga. Mtu mchawi anafanya biashara kwa njia ya uchawi ndio anakukopesha. Wewe Mkristo unadaiwa na mchawi. Unadaiwa na mtu ambaye anatumia nguvu za giza. Haiwezekani. Biblia inasema kwamba hamtakuwa chini, mtakuwa juu. Hamtakuwa mkia, mtakuwa vichwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hautakuwa kichini, utakuwa juu kwa jina la Yesu. Milango yako lazima ifunguke leo. Shetani apende asipende. Today is my day. Sema today is my day. In the name of Jesus. Kataa kuonewa na shetani. Usifikiri shetani atakosa kuonea kwa sababu ni mtakatifu. No. Unaweza kuwa mtakatifu lakini ndio maana mafundisho yote Biblia inasema kila neno la faa. Colossians chapter 3 verse 26 16. Wakolosai sura 3 mstari wa 16 inasema kila neno linafaa kwa kufundisha, kuonya na kumwadibisha kila mtu ili awe kamilifu kwa Mungu.
Haleluya. Sema amina. Haleluya. Unaweza kukuta hata ni pastor, unakuta we ni pastor, una watu maelfu, una watu wengi kanisani, una watu 500, lakini unadaiwa. We ni pastor, lakini unakuta kwamba pamoja kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini vitu haviendi vizuri. Unakuta una watu wengi hata holo hawezi kulipa, mambo yanakwenda vizuri. Vitu vingine si vya kawaida, lazima usearch kiroho uone ni wapi adui alipoingilia. Sema amina. Kuna mtu mmoja alikuwa nabii, alikufa na deni. Wafalme, hiyo ndio tutasoma hapo, pengine Mungu akitaka tumalizie hapo. Hatuendi sana, hata nikuombe. Wafalme wa pili ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Madeni hapana. Yaani unakuta Biblia inasema eti adui atakuwa juu yako, mganga akae juu yako. Wewe unafanya biashara hapa, unateseka, wateja wakuji, mchawi yuko jirani yako, wateja wanaingia na unakubali, na wewe unatembea na mfalme wa King of Lord of God of, sema amina. Utathubutu kusema mbele yake mimi nina King of Kings, na kati amekuzidi? Si utaona aibu hata kusema Yesu wako, atakucheka. Na Wakristo wengi ndivyo wanavyochekwa hata leo. Unatembea mahali wanasema huyu ni Mkristo, angalia vile ako maskini. Ukifika kanisani unakuta mtu anaomba mpaka ananena kwa lugha, ni intercessor kanisani, yeye ndio anafunga kwa ajili ya kanisa, yeye ndio anaombea pastor, yeye ndio anaombea washirika, lakini ana umaskini na ana madeni. Si mpango wa Mungu. Sema amina. Nataka maintercessor zangu wawe matajiri. Na unajua hakuna roho ya umaskini, hakuna watu wanafuatwa na roho ya umaskini kama maintercessor. Wangapi wanajua? Intercessor wewe, hey, kama ni intercessor jipange. Lakini sio hapa. Hapa ni kisima cha baraka. Sema amina. Tutembee kwa njia za nani? Za Mungu. Tumtii Mungu, tubebe utakatifu wake na tuwe na ufahamu wa neno lake. Kufanikiwa ni lazima, sio maombi. Utajiri hauombwi. Eti unaenda kufunga 21 days, Mungu nibariki. For what? Mungu anasema fanya na mimi. Sema amina. Fanya na mimi. Sasa unaenda kuomba ya nini? Ukienda kuomba usiombe kwa sababu unaomba utajiri. Omba kwa sababu unataka connection na Mungu. Unataka muwe na relationship. Mungu akae ndani yako kwa wingi. The more you pray, power ya Mungu inaumbika ndani yako. When you pray, unapokea. You will receive power from heaven. Inakuwa ndani yako. Unaweza ukafanya anything you want because you have power already. Sema amina. Kwa hivyo maombi hayafanyi kwa sababu watu wako na shida. Watu wanafanya maombi kwa sababu wanataka kuwa na mahusiano na Mungu wao. Ikifika mahali pa kutenda mambo, wanatenda wenyewe kwa sababu wao ni kwa mfano wa Mungu wao. Sema amina. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema,
Mwanamke mmoja Akamlilia Elisha akasema, mtumishi wako amekufa,
mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Shikilia tu hapo, tutaendelea. Yaani ni mtumishi wa Mungu mwenye upako. You have anointing without money. Nimekataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina. Yaani una upako, unalala njaa. Una upako, huwezi kulipa nyumba. Watu wanaingia kanisani wanafunguliwa, wanapona. Alafu wewe unaishi kwa shida. Inawezekanaje? Alafu anakufa anaachia mke wake madeni. Sikiliza nikupe siri. Ukitembea na Mungu vizuri na upate ufahamu. Anaweza akawa alikuwa mtumishi lakini kuna ufahamu alikuwa hana. Haufai kuwa na madeni. Unajua kuna watu wanachukua ile maandiko wanasema hata kuna nabii kwenye Biblia alikuwa na madeni. Kwa hivyo kuwa na madeni si kitu cha ajabu. Hata watumishi walikuwa na madeni. Ulishasikia wakisema hata Elisha alikuwa na ugonjwa wake. Kwa hivyo hata alikuwa mgonjwa wakati Yesu alikuwa hajakuja. Tunaye ambaye ametubebea madeni na magonjwa yetu. Sema amina. Akabeba umaskini wetu. Akabeba shida zetu zote. Akazikongomea wapi? Msalabani. Akasema yote yame. Sema imeenda hivyo. Kwa jina.
When you believe you will receive. Endelea baba. Joshua, ukufe hapa na madeni. Guy. Na mimi nakuona ukiwa na vyeti kesho kutwa. Hey. Wewe wacha bana. Usije ukaniona mimi nimekaa hivi kwa nadaiwa. Hadaiwi mtu hapa. Mke wangu nilimwambia mambo ya madeni sipendi. Kwenda kujiunga kwenye vikoba. Yaani unakuta wewe umeanza kazi yako mzuri. Umefika mahali umefanikiwa, umeanza kupata kufanikiwa, ndio unaanza kupata kishawishi cha kwenda kujiingiza kwenye vyama. Maana unataka utajiri wa haraka. Unaingia kwenye chama, kuna vyama vinatumika na mapepo. Wakikukopea milioni 1, utakuwa na uwezo wa kulipa 900,000. Hiyo 100,000 huwezi kuilipa. Wanakuja kuchota vitu vyako. Si muelewe tu. Sema amina. Hujai kusikia watu wako na vyama, wamenunua mashamba, wamenunua mpaka magari, wamenunua, wamewekeza, lakini baada ya mwisho wa siku unakuja kuta they have nothing, hawana chochote. Maana ni spirit. It is dangerous. Fungua akaunti yako. Wewe si mlevi unaogopa utakula pesa yako. Fungua account, ikiwezekana fungua fixed account. Sema nikiingiza 1000 haichomoki baada ya miaka 3. Sema amina. Si useme amen. Tengeneza chama chako wewe. Pesa ambayo hudaiwi. Tena weke kwenye pesa kwenye benki inayoongeza hela. Na kuchanua ama sikuchanue? Sema amina. Unajiingiza kwa mkoba. Sikiza nikwambie mtumishi, unajiingiza kwa kimkoba, kwa hizi wanaita vikoba hivi. Tanzania wanaita vikoba, hapa ni chama. Kwa Tanzania siku moja nilitembea nikasikia wakitembea na speaker. Nyumba inapigwa mnada, inauzwa milioni 50. Wale ambao na wanauza ile pesa umeshindwa kulipa. Hawakuuzi ile thamani ya hiyo pesa ambayo ulikopa. Ulikopa milioni 50, umelipa milioni 30, watauza milioni 15, wajilipe pesa yao. Ndio utajua hujui. Kataa roho ya madeni. Wewe Mungu amesema utakopesha, unakopa ya nini? Sema amina. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Hata unapokwenda kuweka pesa benki, mwombe Mungu akusaidie. Kuna benki za ajabu. Sikuzuii kukopa benki ama kufanya mambo kama una pesa. Nikwambie kitu. Kuna ukiwa na pesa, isipokuwa mimi hapo hapana sitaki. Unapokopa siku moja, acha nikwambie kitu. Siku moja nilikuwa nimepaki gari yangu kwa garage, nilikuwa nimepeleka nikaangaliwe mambo ya oil na nini. Nikiwa nimekaa pale nimetulia kwenye gari nimelala. Na unajua nilikuwa ninatengeneza huko chini pia. Sasa nimelala hivi kasikia mtu ananiguza, lo, habari, ameshika vitabu akaniambia habari yako mzuri. Akaniambia tunatembea tembea hapa kidogo, tuna mambo tunaelezea watu na inaweza kusaidia kimaisha. Nikamwambia kitu gani? Akasema tuna mikopo tunapeana. Ukitaka 250, ukitaka 500, bora tu utoe loan book yako within 2 hours and a half utakuwa umepokea pesa. Bora tu utoe loan book. Nikamwambia shida ulionayo ni kwa sababu hujui unaongea na mtu ambaye akopesha, anakopeshaga. Akaniambia hata hivyo basi chukua tu kanayo tu utaweza saidia mtu mwingine. Yaani mimi sikopi, nikasipray roho ya kukopesha, ya kukopa, siwezi. Ni sana mtu ameokoka alafu anauza sigara dukani. Mwambie mwenzako kataa kwa nguvu zote kudaiwa. Wangapi wanaamini leo wakitoka hapo hawatadaiwa tena? Mungu atakulipia madeni. Kataa kudaiwa. Mimi nikataa kudaiwa, wakajaribu kuniingiza kwa chama kule Gikomba, nikamwambia huko sikanyagi, nikasema no. Mtumishi mmoja aliniingiza box, kaniambia unajua hiki chama chetu ni cha wachungaji peke yake na kinakusanya watumishi wa Mungu, tunakuwa tuna ushirika na nini, kwa hivyo sio mbaya sana. Nilipoweka hela tu nikasikia ghafla, kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nikikipinga miaka mingi. Nikasikia ghafla nimechafukwa, umeingia wapi? Yaani Roho Mtakatifu alinikataza kwa nguvu zote. Nikamfuata kijana wangu baada ya muda fulani, nikamfuata kijana wangu nikamwambia kama unataka kuingia kwenye chama ingia wewe, mimi nataka nikuuzie zile pesa ziko huko, sitaki mambo ya chama, hata faida sitaki. Kachukua hela yangu nikaweka mfukoni, nikajisikia, nikaondoka. Hicho chama nasikia kuna wanaodaiwa na wanadai. Haleluya. Mama Robi nimefurahi. Hicho chama kina mjusi sasa hivi, kina matatizo. Yaani haviishi vizuri, lakini pesa yako hakuna mtu anadai, itakaa. Sema amina. Wewe jifunze kuzalisha pesa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa nakopeshaga mpaka wengine wamekimbia na pesa yangu wengi. Mwingine ameenda na 500, mwingine ameenda na milioni, mwingine ameenda na hii. Nakumbuka mwingine alienda na pesa imefika kama milioni 500,000 kama sijakosea. Sitaji kuambia ni nani. Kuna kazi tu tunafanya kampa 700,000 cash, hiyo nilimpa cash. Ikawa inaongezeka tu. Mwisho hivyo ilienda ikaenda hivyo. Wengine wakaenda na 500, wengine na milioni ya hiyo milioni ya Kenya, hiyo nazungumza hapa. Lakini 500,000 za Tanzania, milioni zingine za kule Tanzania zilienda wale ambao nilikuwa nafanyia biashara. Na acha nikwambie, nilikuwa nikikutana na mdeni wangu, mimi si mtu ambaye nitakukopesha niwe na roho ya umaskini. Ninakukutana nakwambia usikimbie my friend, usiogope kwa sababu nakudai. Alafu nakwambia twende kwa hoteli. Na nilikuwa nawapeleka kwa hoteli za kifahari. Kumbuka mmoja pale Arusha nilipeleka kwenye hoteli ya maana, kaambia kula kuku my friend. Tukapiga kuku, jamaa nakula huko na niangalia shuka jamaa namna gani. Alafu nilipomaliza nikamtolea hela hapa kidogo 10,000, nikamwambia wewe tembeaga ukila. Sema amina. Si useme amen. Na nikamwambia usihofu kwa sababu nakudai. I am rich. Na si kwamba ni pesa mingi niko nazo, imani yangu ndio utajiri wangu. Sema amina. Na imani ndio inaleta utajiri wa physically. Utajiri nini? Lazima. Na vijana nako naamini nini? Nabii mzima anaacha madeni mpaka, hebu endelea mtumishi. Yaani unaacha madeni. Haya ya, hakuna pasta wangu atakufa aache madeni. Sema amina. Hakuna mtoto wangu wa kiroho atakufa aache nini? Madeni. Nakataa kwa jina la Yesu. Usidaiwe. Atamani Mungu akusaidie. Soma amin, sema amen. Soma mtumishi.
Mstari wa pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Elisha akamwambia, Nikufanyie nini?
Una kitu gani nyumbani?
Mwambie jirani yako una nini leo? Aliulizwa tu una nini? Yaani ule nabii alikuwa na upako, si angefanya tu mambo kama huyo. Mimi nakataga upako wa kina Elia. Upako wa Elia alikuwa na upako lakini alikuwa analishwa na wajane. Mimi sipendi. Ndio ulikuja kwa ule upako wa Elia ulikuja kwa nani? Kwa Yohana. Yohana alikuwa amebeba roho ya Elia. Wangapi wamesoma Biblia wanajua? Siku moja Yesu aliulizwa na wanafunzi wake, si imebidi kwanza Elia aje kwanza? Akasema amekwisha kuja na wakamfanya vile alivyotaka kumfanyia, maana alikuwa amekatwa kichwa. Kwa hivyo Yohana alikuwa amevaa roho ya Elia, ndio maana alikuwa anakaa msituni anakula nzige. Mimi nataka upako wa Yesu. Ndio maana ukitamani maupako za watu wengine, angalia maisha yao. Usije ukabeba roho zingine, unakuta una upako lakini unakufa na shida. Sema amina. Mimi ni pastor mmoja very smart, ukatae ukubali. Mimi hata kama uko na huba yako hapa, huwezi kuniona pale barabarani eti unakimbia, kwa sababu ni wale mapasta waombaji, hata washirika wanakwazwa. Umeshaikuona pasta mshirika namuona anakimbia, kuna pikipiki inabidi karibu avunjike mguu akikimbia pasta wake, maana najua akipakia pikipiki halipi. Mimi nikikupata kwa biashara, tutafanya biashara. Kama ni pikipiki yako nitapakia na kulipa cash, na ukikataa na kurushia, maana nilikukuta ukifanya biashara. Ukitaka kunibariki si wakati nimekuja kupakia pikipiki yako. Shuseme amen. Kama ni huba yako nitaipakia, nitakulipa sawa sawa. Mimi napigiaga Geoffrey simu, namwambia Geoffrey njoo nichukue, mpeleke town, naenda Tanzania. Ananibeba ananifikisha town, namwambia unataka pesa ngapi? Nataka 500 mchungaji. Namwambia okay shika, alafu namuongezea 100. Namwambia nimekuongeza, wewe nenda. Ukitaka kunibariki, wewe utanibariki kwa wakati wako. Sema amina. Unajua kuna watumishi wengine mpaka wana roho ya umaskini. Anakuja kuelezea mshirika, unajua sasa, unajua maisha yamekuwa si bora nikufie kwa nyumba, kama Mungu atakubali nikufe, nikufie huko. Tanyamaza na shida yangu nikomae nayo. Hata kukopa mshirika siwezi. Na wewe mshirika usinikope. Usiwahi kuja kwangu kunikopa. Sema amina. Tafadhali usije kwangu kunikopa hela. Mimi sikopeshaji mshirika. Si useme amen. Kwa sababu nikikukopesha sitakufukuza church. Kwa mfano vile nimehubiri hapa nilikuwa nimekopea, si utaenda useme ni pastor amenihubiri. Siwezi kukopea. Unless nikupe ya bure kama ipo. Pastor, kama kuna adui mkubwa, kopeshea washirika wako. Umeharibu. Watakuzuia kuhubiri kitu ulichopewa na Mungu. Ukitaka kuhubiri unamwona pale unafinya. Sasa wale watu ambao walikuwa wabarikiwe wanaenda na shida zao kwa ajili ya kamtu kamoja. Si useme amen.
Sema nakataa kwa jina. Wewe ukija kwangu wewe niambie tu pasa sijakula, nataka 500 ya kula. Lakini usiniambie pasa nikopee 5,000 baada ya siku fulani wewe. Maana nilikwambia mimi nafanya biashara. Biashara niliacha Gikomba na sasa hivi nahubiri. Sema Emmanuel amecheka. Pastor, hii maneno bana. Nasikia pastor ameenda kwa mshirika nikopee 15,000. Bana. Hiyo. Kuna siku moja nilikuwa napitia shida, nikapiga hesabu niende kwa mtu fulani. Roho Mtakatifu akaniambia usijaribu. Nikapigia babangu wa kiroho simu. Nikamwambia dadi kimeumana. Bwana Yesu asifiwe. Dadi yako kama dakika 2 akatuma 5,000 kwa simu yangu. Nikasema asante Yesu. Kwisha. Mimi nilikuwa nataka hata 1,000 tu, ikaja 5. Sema amina. Lakini kwa mshirika no. Nitakufukuza chachi. Tafadhali nimekuwa lati mapema. Usije ukanipigia simu pastor, kuna mali nimefanya biashara nikopee shilingi 1000, sikukopei ngo. Unichukie ukinichukie, kwa sababu nikikupa utatoka kanisani, na nisipokupa vile vile unaweza ukahama. Kwa hivyo ni vizuri uchague moja, kukaa kanisani, kutembea na Mungu. Sema amina. Na wacha nikwambie, kuna wakati mwingine unaweza enda kwa pastor umuombe hata pesa, hata kama ni ya kula, na pastor asikupe, na si kwamba akupi kwa ubaya. Mungu anamwambia usimpe pesa, ukimpa pesa umeharibu imani yake. Na kuna yule Mungu atakwambia huyu msaidie, huyu anahitaji msaada, mpatie. Kwa hivyo si kila mtu lazima umpe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia agiza vitu, malizia mtu wa Mungu.
Mstari wa 4. Akasema nenda, ukavitake vyombo huko nje, kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache, Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitege.
Akasema nenda, ukavitake vyombo huko nje, kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango, Ukavitege.
Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa alipokwisha vikajaa vile vyombo. Akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Yaani neema aliyokuwa na mtumishi wa Mungu aliachia tu upako wako. Wewe unakufa unaachia watoto madeni, watoto mke wako madeni, watoto wanakuja kutekwa nyara. Au ulikuwa mtumishi wa Mungu, umefaidisha wengi, wametajirika, wamenunua magari, wamesamehewa madhambi zao, wanajua njia za mbinguni, alafu wewe unabaki maskini. Mimi ukiniuliza nitamani nani kwenye Biblia? Kuna mtu mmoja nampenda kwenye Biblia sana, wanaitwa watu kama kina Ibrahim, na ndio baba yangu wa imani, alikuwa tajiri. Sema amina. Na Biblia inasema watu tunabarikiwa kupitia nani? Ibrahim. Wewe ni mtoto wa Abraham. Hebu soma kitabu cha Galatia chapter 3 verse 7 uone kwamba wewe ni mtoto wa Ibrahim. Na yule mtu anaitwa Hezekia. Ni Hezekia ama ni Ezekiel? Hezekia. Aliambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa lazima. Pamoja kwamba alipewa favor asiachie watoto wake shida, lakini bado alikataa kifo, maana alijua ahadi za Mungu. Sema amina. Hata kama ni Mungu alituma kifo akasema no, nakufaje kabla wakati? I am very young na niko na mali nataka kuyafurahia kabla sijaondoka duniani. Eti nitafute mali alafu watoto wangu waje wafurahie na mimi sikufurahia. Nani? Akageukia ukutani akamwambia Mungu, wewe kumbuka bwana, mimi sijaenda kwa njia zako mbaya. Siku zote tumetembea na wewe, nakufaje? Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaia 43:26, nikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Alimkumbusha Mungu. Mungu alishaahidi akasema, ukimtumikia atahakikisha kwenu hakuna aliyetasa, atahakikisha kwenu hakuna mharibu mimba, atabariki maji yako na chakula chako, na utakufa kwenye uzee uliokamilika, uzee mwema. Sasa anakufaje na haja enjoy life? Kupata kagari bana, enjoy kwanza. Umejenga nyumba, furahia. Kabla watoto wako hujawachia, kwanza wewe furahia. Watengeneze za kwao ukiwa hai.
Ukikaribia kuondoka ndio unawaita, unawaambia sasa ghorofa fulani ya kwako, shamba fulani yako. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Ehe.
Wagalatia 3 mstari wa 7.
Nasemaje?
Fahamu basi ya kuwa wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu.
Fahamu basi ya kuwa wale walio wa imani, Hao ndio wana wa Ibrahimu. Endelea tu.
Na andiko kwa vile vilivyonena tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Yes, we are blessed. Tumebarikiwa kupitia nani? Ha? Wewe usifuate kina Elisha huko na kina Elia, wewe fuata Abraham. Abraham ni tajiri, alikuwa na mang'ombe na mapunda. Yaani kama ingekuwa ni leo, Prado zingekuwa kwa hiyo compound, my friend. Joshua, kama Ibrahim angekuwepo leo, nadhani hata hii Kayole gari zake zisingekuwa na parking ya kutosha. Maana alikuwa jamaa very rich. Na Biblia inasema kupitia yeye tunafanyaje? Tumebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Nataka sasa ubebe imani yako. Just believe. Funga tu kitabu chako. Nataka uwe tayari sasa Mungu kukuhudumia. Nifungie ule mlango pale. Si Mungu akuhudumie tu leo. Sema amina. Mungu akuhudumie tu. Nataka mtengeneze hizi meza hapa. Nataka tusogee sote hapa mbele. Na waimbaji mfike hapo mapema. Mungu atahudumia tu mkiwa hapo. Pastor leo alikuwa ananiambia itabidi sisi wachungaji tukue maashas. Maana ushers kukaa wamekosa kujua hii kazi yao. Mungu atusaidie sana.